Yes, habari gani mwana michezo mwenzangu pote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo zinazozidi kutrend na zinazo happen kila siku. Si kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachostahili kunako anga la michezo wakati kama huu hapa ambapo unahitaji kupata taarifa za kina kabisa, taarifa za kueleweka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata la dabi ya Kariakoo, dabi ambayo ilitazamiwa kuchezwa mwezi mmoja umeshakwisha kupita sasa toka dabi hiyo iahirishwe. Mambo yamezidi kuwa mengi sana hapa katikati, mvutano wa hapa na pale umekuwa ukiendelea, lakini leo tumekuja na suluhisho la jambo hili ambalo kutoka CAS wao wameshakwisha kutoa maelekezo nini cha kufanya kuhusiana na dabi hii ambayo iliahirishwa. Moja kati ya taarifa kubwa kabisa ambayo imetoka CAS na TFF wenyewe wamethibitisha kuipokea na kuyapokea maelekezo hayo ambayo wameyapokea kutoka CAS juu ya sakata hilo ambalo mpaka sasa linazidi kuzua sura mpya siku hadi siku. E bana, ni maelekezo gani hayo ambayo TFF na bodi ya ligi TPLB wameyapokea? Basi ni kusihi kwamba undani wa taarifa hii tunayo hapa hapa kabisa. Wewe endelea kubaki nasi kwa kuhakikisha kwamba kama ndo unajiunga nasi basi nikwambie umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi, lakini sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo umeandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza pembeni hapo, utaibonyeza. Kwa kufanya hivyo kutakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu tunavyokuwa tunakuletea hapa. Utakuwa unapata taarifa ukiwa sehemu yoyote na utazitazama taarifa zetu ukiwa sehemu yoyote wakati wowote, na ukiwa ndani ya Tanzania hata nje ya mipaka ya Tanzania. Cha kufanya kwenye simu yako utapata notification na utaangalia ukiwa sehemu yoyote. E bana, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde huenda zikakushangaza kwa wewe mdau na mfuatiliaji wa soka hapa Tanzania kufuatia kwa lile sakata la dabi ya Kariakoo. E bana, kama unajua dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa inawakutanisha Young Africans kama wenyeji wakimkaribisha Simba Sports Club katika mchezo namba 184 ambao ulitajwa kuchezwa Machi 8, 2025, lakini mechi hiyo iliahirishwa kutokana na sintofahamu ambazo zilitokea tarehe 7 mapema sana jioni, ambapo Simba walihitaji kwenda kufanya mazoezi kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini kutokana na kwamba hapakuwa na mawasiliano vizuri kati ya uongozi wa Simba Sports Club pamoja na uongozi wa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa maana ya meneja wa uwanja, lakini pia viongozi wengine ambao wanasimamia uwanja huo hawakuwa na taarifa kama Simba watakwenda kufanya mazoezi hapo. Sakata hilo sasa lilivyoendelea hapo mpaka Simba wakagoma hawatopeleka timu uwanjani kutokana na kwamba wamezuiwa kufanya mazoezi ya kikanuni kabisa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, kitu ambacho waliamua kwamba wao hawatopeleka timu uwanjani mpaka sheria ifuate mkondo wake, yani kwamba wale waliohusika kuwazuia wachukuliwe hatua na wawajibishwe kisheria. Siku iliyofuata, siku ya tarehe 8, bodi ya ligi waliweza kutoa statement zao kwamba mechi ipo pale pale. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa soka hapa Tanzania waje waangalie mpira huo na waendelee kukata tiketi kutokana na kwamba mechi iko pale pale. Lakini masaa mawili baadaye TPLB kupitia kwa mwenyekiti wake Steven Mnguto akatoa tena taarifa nyingine katika kwa umma.
Kuhusiana na kuahirishwa kwa mchezo huo ambao ulikuwa unatajwa kuchezwa siku hiyo ya tarehe 8. Kwa hiyo kukawepo na mvutano wa hapa na pale. Tumeona pia Young Africans demand letter, waliandika demand letter na kuipeleka TPLB kwa maana ya bodi ya ligi ili kuhitaji kupewa pointi 3 na ushindi wa magoli 3, lakini pia kuishinikiza bodi ya ligi hiyo iweze kujihuzuru kutokana na kwamba hawakufata utaratibu na sheria za kuahirisha mechi, lakini pia waliweza kuwatuhumu kama Young Africans wenyewe ndo walileta shida kutokana na kwamba pale katika ripoti yao TPLB wao waliweza kusema kwamba kulikuwa na mambo mengi ambayo yalitokea hapo, kuna viashiria vya rushwa, lakini pia kuna masuala ya kiusalama ambayo hayakuwa sawa. Kwa hiyo kwa nukta hiyo wao wakaamua kuahirisha mechi majira kama ya saa 8 hivi, masaa mawili kabla ya mchezo. Lakini ukija kuangalia sasa katika kanuni na sheria ambazo zinafanya mechi iahirishwe, katika sababu ambazo walizitoa TPLB kwa maana ya bodi ya ligi, unaona kabisa kwamba hazitoshi, yani kwamba Young Africans wao waliona hazitoshi kuahirishwa kwa mechi hiyo kutokana na kwamba sheria ambazo zinahitaji kanuni ambazo zinahitaji mechi iahirishwe katika sababu ambazo walizitoa wao TPLB hazikuwepo, na hasa kama hazikuwepo basi Young Africans wao wanasema hazitoshi. Kwa maana hiyo Young Africans wakaamua jukumu hilo, ushindi wa mabao 3, lakini pia wapewe na alama 3 hizo na kuwashinikiza pia Simba Sports Club washushwe daraja. Bana, kulikuwepo na statement nyingi mara baada ya kutokea issue hiyo, kama jinsi ambavyo kama wewe ni mfuatiliaji wa taarifa zetu tushakuletea taarifa hizi, nafikiri unajua kulikuwepo na sintofahamu nyingi na statement kutoka bodi ya ligi kuhusiana na hichi ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini tuliona Machi 27 kikao kizito kikifanyika dhidi ya waziri wa michezo pamoja Young Africans, TPLB, TFF na Simba Sports Club katika kuhakikisha kwamba wanaona ni namna gani wanaweza kutafuta suluhu katika jambo hili ambalo limekuwa likizua sura mpya siku hadi siku. Lakini sasa moja kati ya vitu ambavyo vilijadiliwa ni kuona namna gani suluhu ya jambo hili inaweza ikapatikana, lakini sio kusuluhisha kwamba Simba na Yanga, TPLB na TFF ni namna gani waelewane na mchezo huu uweze kurejewa. Lakini kwa Simba Sports Club wao wanasema kwamba kwa sasa wako tayari kurudia mechi, wanaitaka pia TPLB waweze kupanga tarehe nyingine ya mchezo huu. Wa Simba wao wako tayari kucheza mchezo mwingine, lakini kwa upande wa Young Africans wao wamegoma kabisa na wanaendelea kushikilia msimamo wao kwamba hawatacheza mechi nyingine ya ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club kwa msimu huu wa 24-25. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba sababu ambazo zilifanya mechi hiyo iahirishwe basi zilikuwa ni kuinufaisha klabu fulani na zilikuwa ni sababu ambazo sio za msingi za kufanya mechi iahirishwe. Kwa hiyo Young Africans wao wanachokitaka wapewe ushindi. Hawakusikilizwa madai yao walioyatuma TPLB kwa maana ya bodi ya ligi. Young Africans waliamua kupanda juu kwa maana kwamba kwenda kutafuta suluhu ya jambo hilo kwa sehemu nyingine tofauti na TPLB kwa maana ya bodi ya ligi, wakaamua kwenda kasi ambapo wametumia zaidi ya milioni 110 katika kufungua shauri hilo ambalo Young Africans walilipeleka kasi. Lakini sasa taarifa ambazo zimetoka kasi kuhusiana na jambo hili, unaambiwa kwamba Huenda Young Africans akanufaika na uamuzi huo ambao umetolewa na CAS juu ya jambo hili, kwa sababu unaona kabisa kwamba viongozi wa bodi ya ligi pamoja na rais wa TFF kwa maana ya Wallace Karia wameshindwa kusimamia sheria, kanuni na taratibu ambazo zinaongoza ligi na badala yake wanataka busara itumike juu ya jambo hili.